Hello, what's up? It's your girl Lexa, natumaini uko poa kabisa. Umetune hapo unatazama Town Update ya Simamia TV. And kama unavyofahamu kwenye Town Updates huwa tunakuletea story zote ambazo zimeweza kutrend. Na kwa siku ya leo nataka tumzungumzie mrembo Irene Uwoya ambaye last night alikuwa anazindua reality show yake. Lakini bwana, kwenye reality show yake kuna utopolo ambao ulikuwa umetokea ukamdisappoint Irene Uwoya. Kama tunavyofahamu kwamba kuna ile tabia kwamba unamwalika mtu mmoja, unampa kadi moja kwenye shughuli yako, then anabeba chawa wake. So hicho ndo ambacho kilikuwa kimehappen jana kwenye party ya Irene Uwoya na kilikuwa kimemdisappoint sana sana sana. So akaamua kulitolea uvivu swala hilo na akawa ameamua kulizungumzia, akatoa povu lake. Of course aliongea sana, hebu tuangalie povu lake hili lilikuwa la aina gani, ilikuwa either omo, foma au vipi? So take a time kidogo kumsikiliza Irene.
Ni muda wa dakika chache tu, then tutaendelea na bata. Lakini naomba niongee kidogo. Nimepata malalamiko wakati nimekaa pale kwa baadhi ya watu ambao wamefika. Labda niongee kidogo. Nilitoa kadi kwa watu waalikwa, kuna baadhi ya watu wamefika nje, wamerudi, wamerudishwa. Labda niliongelee hili. Mtu unapopewa kadi tuiheshimu kadi. Kadi ina maana unapopewa hicho ndio kiingilio chako. Sasa unapokuja na mtu ambaye hakuwa na kadi, alafu hujawasiliana na mhusika, alafu unakasirika mlangoni, unakasirikia watu waliokaa pale, sio kitu kizuri. Wewe unakuwa ni Uswahili, sio uzungu. Ndio maana tulitoa zile kadi. Kwa hiyo kingine nachoweza kukisema, kuna watu pia wamelalamika kwamba wamelipishwa vinywaji. And najisikia vibaya sana kwa sababu hicho kitu hakipo humu ndani, wala haikuwa hivyo. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye imetokea hivyo kwake, labda ni kutokuelewana, lakini kiufupi hakuna kitu kama hicho. Kila kitu humu ndani ni free. Yeah, kiufupi ni hivyo, nawapenda sana.
Well, ukiachana na hilo pia umo humo ndani kwenye party ya Irene Uwoya pia kuna issue nyingine ambayo ilikuwa imetokea ambayo inamhusu Juma Lokole pamoja na Dr. Kumbuka. Bwana, hawa watu wawili ni kama vile wanachezea uchebe ama sharubu za BASATA. Cause jana kwenye party ya Irene Uwoya walionekana wawili hawa wakiwa wanakiss. Is it right mwanaume na mwanaume kukiss kweli? Au haiko sawa? Pia utatupia comment yako hapa baada ya kutazama video hii. Embu take a look kidogo.
Niko na Aristote. Mzee wa vikao baby.
Well, kama ulivyoweza kuona basi usisahau kutuma comment zako ama maoni yako kuhusiana na kitu ambacho umekiona. Issue ya Irene Uwoya kwa upande wako wewe, inakukera pia au ni sawa tu kama maisha ya kawaida? Na pia kuhusu hawa watu wawili, nazungumzia Dr. Kumbuka pamoja na Juma Lokole, imekaaje? Pia usisahau kutupia comment yako. Ulikuwa nami Lexa, lakini unaweza kunifollow kwenye ukurasa wa Instagram kama Balexa. Up to here sina la ziada. Bye bye.